Na wakulima wa kahawa wanufaike kwa jasho lao. Na tatizo hili ndani ya kipindi cha miaka 5 litaisha. Unajua kuna soko la kahawa na soko la maneno kuhusu bei ya kahawa. Mtofautishe vitu hivyo viwili. Kuna watu wamefungua soko la maneno kuhusu soko la kahawa, wanauza hayo maneno wakidhani inalipa. Hawa ndio maadui zetu
sana.
Lakini liko soko halisi la kahawa ambalo yeye na chama chake na ilani yetu tumeahidi kulisimamia. Na ndugu zangu, kwa wakulima wadogo wadogo wa kahawa, pamba, tumbaku, korosho, ufuta, michikichi na mazao mengine yoyote ya kibiashara, wakulima wadogo wakiachiwa washambuliwe na wanunuzi holela, ni kama umewafungulia mbwa kwenye zizi la mbuzi. Ni kama umewafungulia fisi kwenye zizi la mbuzi. Unajua kitakachotokea. Hata kama atakuwa mbuzi mjanja, ataparuriwa tu. Sasa sisi